Obvious anataka dakika 15 za kwanza au amepata goli. Hata sisi hapa pia
Charles Boniface Mkwasa ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa kamati ya ufundi ambaye uteuzi huo umefanywa na Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia imeundwa kamati ya watu wa mpira ambayo hiyo itakuwa ikifanya kazi kwa utaratibu na benchi la ufundi la Yanga ambalo pia linaongozwa na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Mkwasa, kama unakumbukumbu vizuri, aliwahi kuondoka ama aliwahi kuachia nafasi hiyo ya ukatibu mkuu wa Yanga baada ya kupata maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua na ilimlazimu kuweza kusafiri mpaka India kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Amerejeshwa tena kwenye kikosi cha Yanga akikabidhiwa majukumu ambayo pengine atakuwa na mchango zaidi wa kuweza kusaidia timu kwa taaluma yake ambayo anayo. Lakini pia kamati hiyo ambayo inaongozwa na mwenyekiti Salim Rupia na makamu mwenyekiti Dominic Albinus, ambayo pia imejumuisha baadhi ya wajumbe kama Kenny Mwaisabula ambaye pia ni kocha, huku pia wapo wengine Saidi Maulidi Ali Mayai Tembele, alafu pia yuko Sikolojo Chambua, Sunday Manara na Abedi Mziba ambao pia waliwahi kutamba wakiwa na kikosi cha Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Zesco United. Charles Boniface Mkwasa ametamba na kusema kwamba Yanga itapata ushindi kwenye mchezo huo. Mkwasa, labda kikosi kinatakiwa kifanyiwe nini?
Labda kinatakiwa kiangaliwe na especially walimu, ni kwamba wanapokuwa ile game yenyewe inategemea watakavyoiset, kwa sababu game ukitaka kuiset game ya away lazima uwe na taratibu. Unaona? Sasa experience yangu mimi ni kwamba unapotaka kucheza na timu au unapokwenda kucheza na timu ambayo ni ya nyumbani, yeye yuko nyumbani, obvious anataka dakika 15 za kwanza au amepata goli. Hata sisi hapa pia tunatakiwa dakika 15 tupate goli. Kwa hiyo tunakuja na ile spidi kali sana. Sasa kwenye taratibu za mechi, taratibu za mpira hasa kimashindano ya kimataifa, unapokuta timu inacheza hivyo, inabidi timu yako wewe iwe inacheza kama slow game. Sasa unapocheza slow game, yani hata pasi za kutembea, unapotoa pasi unatembea, ule mchezo unaofanya unakuwa unapoa kidogo. Sasa unapoupoza ule mchezo, wale nao wanakuwa wanapoa. Kwa dakika 15 zile mkishaweza kuresist, sasa mnafanya zile attacks. Mimi nakumbuka kuna siku moja tulicheza mechi hapa na wakati niko Yanga, tena nilikuwa mimi ndo head coach, niko na Fred Felix Minziro ndo alikuwa ananisaidia. Tulicheza timu moja kutoka Highlanders, kutoka Bulawayo inaitwa Highlanders. Ilikuja hapa kwenye mashindano ya Champions League. Tukacheza, tukadraw 2-2 hapa Dar es Salaam. Umeona? Baada ya wiki moja mbili tukaenda kurudiana nao Bulawayo. Sasa katika uongozi uliokuwepo hakuna hata kiongozi mmoja ambaye alikubali kufuatana na timu kwenda Zimbabwe, kwa sababu walishakata tamaa kwamba hakuna matokeo mazuri tukayopata katika mechi ya marudiano. Lakini bahati nzuri sisi tulipofika pale tulikuwa tuna kama siku 4 hivi za mazoezi. Kwa hiyo tukajipanga sasa. Kwa hiyo tukasema bana, hapa lazima kuna tufanye mazoezi ya nguvu. Kwa hiyo tukawapa na wachezaji program ya mazoezi kwamba jamani, sasa sisi tunaona kwenye mazoezi tunafanya session moja. Tunakunywa chai asubuhi, tukishamaliza chai tunarudi kwenye field tunafanya kazi. Tunafanya kazi, tukimaliza tunarudi tena hoteli tunapumzika. Watu mnapumzika kwenye vyumba vyenu, mnaangalia kama kuna television, kuna vitu vyote mnaangalia, jioni mnapumzika. Tukafanya hivyo kama siku 3. Vijana wako huko vizuri kweli kweli. Kwenye game approach sasa tukaenda pale tukawa na mfumo huo kwamba jamani yetu hawa watakuja na moto. Sisi tuanze pole pole. Basi wakaja na moto, sisi tukawapoza. Tukawapoza dakika 15 wakatulia. Walitushambulia sana sana sana. Tena kama sikusei, man of the match katika ile mechi ya kwa goalkeeper Doemoki alicheza sana, aliokoa magoli mengi sana. Kwa hiyo tulicheza sana kipindi cha kwanza, inakaribia half time sisi tukawa tumepata goli moja. Umeona, tukawa tumepata goli moja kwa sababu
Huyo ni Charles Boniface Mkwasa ambaye ameteuliwa ama ni sehemu sasa ya Yanga akiwa ni kama katibu wa kamati ya ufundi ambao uteuzi huo umefanywa na Dr. Mshindo Msolla. Hapo amezungumzia kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Zesco United ambao utapigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 28, yani Jumamosi ya wiki hii, na wakiwa na matumaini kabisa kwamba wataenda kupata matokeo ama watapindua meza kama ambavyo wao wanasema ama kama ambavyo wamekuwa wakitumia hashtag ya kwamba twenzetu Ndola tukapindue meza kibabe. Kwa hiyo kitu ambacho wanakihitaji Yanga ni kuweza kupata matokeo ambayo yatawawezesha wao kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata, na itakuwa ni hatua ya makundi ya michuano hiyo. Tayari baadhi ya mashabiki ambao wamesafiri kwa ajili ya kwenda kuisapoti klabu hiyo, lakini pia huku wachezaji pamoja na benchi la ufundi tayari wameshakwisha kuwasili nchini Zambia.